Fanya kazi pamoja na nini?
Sasa Gigi ana kazi gani?
Ndio tuambie.
Kazi ipi? Gigi akifungua biashara akinihitaji nitafanya naye kwa sababu Gigi rafiki yangu, swaiba wangu.
Si unaona umefanya na Macho ushirikiano wako hivi?
Eh?
Ushirikiano wako na Macho.
Hatujapata. Akitokea tajiri akituhitaji mimi na Gigi ndugu yangu, show utaifurahia.
Sawa. Juzi tumeona
Mara kibao na Gigi.
Mimi na wewe tunafanya kazi mara kibao.
Mara kibao yeye alafu na Masha.
Juma, juzi tumeona sakata yako na Wema. Ulimposti Wema lakini Wema hakupenda. Baadaye akakujibu.
Wema kupenda nini asichokipenda kwenye dunia hii yote yale yale ya zamani. Ni kweli nilichokiandika, Whozu alikuwa na mwanamke mwingine maeneo ya Bahari Beach, na walikuwa na ugomvi baina ya Wema na Whozu.
Cheka tulia.
Hilo liko wazi. Wamekuja wamepatanishwa na Fred Vunjabei. Maisha yanaendelea kwenye mapenzi, tunagombana ndoa bwana, itakuwa wao mapenzi.
Kweli kabisa.
Hatujui wanaoana lini. Sasa kwa kawaida tu.
Lakini ndoa iko njiani. Ndoa ya Whozu na Wema.
Nitamuuliza mama Wema.
Juma, hujui habari za Wema kweli?
Nitamuuliza mama Wema.
Kwa nini?
Kwa sababu mama ndio muamuzi wa kila kitu.
Wewe unaonaje kwamba
Barua inaenda wapi? Kwa mama, si ndio? Kwa hiyo mama akisema yes, mimi team mama Wema Sepetu. Kwa hiyo akisema yes, basi kila kitu kitakuwa sawa.
Wewe hauko upande wa Whozu? Hauko upande wa
Whozu mfafagizi bwana. Whozu kamharibia usichana wake Wema. Anamharibia. Kwa sababu angekuwa muoaji uwezo anao, kwa nini asioe mpaka leo hii?
Juma, acha kumdandia rafiki yangu.
Huoni kama unapomponda Whozu utamkera Wema, kwa sababu Wema hapendi chibaba aguswi kabisa.
Eh. Mimi hata nimkere Wema kwa sababu Wema saiba yangu kitambo.
Na ndio maana ukienda kwa wewe, akienda kwa Wema afungulii mlango.
Mimi Wema saiba yangu kitambo. Mimi kama ana akili timamu, mimi namtengenezea pepo iliyo njema kwa sababu anazini, yeye mtoto wa Kiislamu, umeelewa vizuri. Kwa hiyo anatakiwa afurahie maneno yangu ninayoongea, sio kuyachukia. Anatakiwa yeye sasa agongee msumari kwa Whozu. Bwana Whozu, umesikia maneno ya Lokole? Hebu fanya jambo.
Kabisa.
Kinashindikana kitu gani?
Haiwezekani.
Kwa hiyo mnahalalisha zinaa kuliko uhalali Mwenyezi Mungu alichokitaka.
Ilikuwa najificha. Kabisa.
Bali muwe upande wangu.
Sawa, Juma, leo bwana mtandao umechafuka. Umeona bibie Zu yuko na Bigi pale.
Zuchu.
Wanaogelea ogelea pale.
Ndio.
Hebu ndio umefika pale nyumbani kwa Bigi au hujafika?
Juzi nilikuwa pale. Kila Jumapili mimi nakuaga pale. Kila Jumapili nakuaga pale kwa sababu ya chakula cha family. Kila Jumapili.
Kwa leo hujaenda.
Leo sijaenda, leo si Ijumaa.
Tuambie imekuwaje leo wameamua ku, najua unaogeleaga
Kwa sababu wamefanya sana kazi na tunafahamu kwamba labda kwa sababu wiki hii kidogo ratiba zao zipo wazi na wameamua kuchukua nafasi hiyo kucheza na watoto. Tumeona pale kaja Tom Kaka na watoto wengine walikuwepo pale. Kwa hiyo ni kitu ni taratibu za kifamilia tu, ni kuamua maamuzi ukiwa na hela muda wote, sio mpaka weekend.
Sawa, katika hilo una swali hapo? Sawa, katika hilo nataka nisikie take yako ni ipi. Hapa katikati tulisikia kwamba inaonekana kuna shida ipo kati ya Zuchu na Diamond. Kwa Mbeya wakasema inaonekana kuna mahusiano ya siri yanaendelea kati ya Tanasha na Simba. Wanasema sijui Simba akampangia Tanasha somewhere nini, kuna ugomvi ambao upo, Tanasha anahusishwa hapo. Wewe ni mwanafamilia pengine unalijua hili. Likoje?
Tanasha ni binti ambaye tuseme ni mama ambaye amesha move on. Ni mwanamke ambaye unajua katika wanawake ambao wamesha move on, yule ndo namba. Yaani naweza kusema yule ka move on. Yaani ndio imebaki familia kwa sababu washa nini? Washa share damu, si ndio? Washapata mtoto wote, kwao ni familia. Na hii nawaambia kwa sababu sio kwa sababu naongea kwa sababu nampenda sana Zuchu ama vipi, no. Zuchu mpaka sasa hivi barua ishaenda Zanzibar kwa kina Bi Hadija Zanzibar kwa baba yake na Zuchu. Watu washapeleka barua, kwa hiyo wanasubiria majibu. Muda na wakati wote lolote linaweza katokea. Mkilala mkiamka mkiona bwana yule kaweka jambia hapa, msishangae.
Mbona wanasema kama vile Bi Khadija Kopa, Bi Khadija Kopa kama kamsusa mtoto kwa Diamond.
Tegemea uchawi. Yaani
Bi Khadija hataki kusikia chochote kama kamsusa mtoto kwa Diamond.
hataki kusikia chochote.
narudi naweza kusimama upande wa Bi Hadija, labda maneno yake ya juzi kwamba nini?
Ni kweli kwanza kama amemsusa mtoto kwa Diamond.
Hajamsusa. Kwa nini amsuse? Maneno yake yamezaa matunda na ndio maana barua imeenda.
Hataki kusikia chochote.
Hataki kusikia chochote kuhusu.
Kwani toka amesema Bi Hadija leo ina muda gani? Mpaka leo hii.
Kwa hiyo yale maneno yamesababisha
Kwa sababu juzi Juma.
Maneno yale yamezaa matunda.
ya kumbe ni kweli kwa namuuma ile.
Ni kweli. Kwa sababu mama halalishi zinaa. Ndio maana anapinga, kila mkimuuliza anasema mimi hapana sifahamu. Kwa hiyo barua imeenda sasa hivi, nendeni mkamhoji Bi Hadija, atawapeni jibu lilo sahihi.
Oh. Kwa hiyo muda wote kuanzia sasa,
Subirini tu asubuhi. Unajua bwana yule ndoa zake za usiku.
Lakini pia Juma, tunapewa taarifa kwamba Baby mama wa Diamond Platnumz yuko hapa mjini kwa miezi
lakini taarifa
Na anaishi hapa.
kadhaa.
Sio miezi, anaishi hapa.
Tanasha.
Anaishi hapa na mtoto anasoma hapa.
Hiyo lifestyle iko vipi sasa na Bigi pale?
Usiulize Tanasha, ulize mbona kwa Zari imekuwa hivyo kawaida.
Kwa Bigi sasa mtu tofauti yuko Tanzania hapa na yeye kwake ni Kenya.
Na Diamond akitoka kwa mwanamke basi inabaki kuwa hatoki kwa ugomvi, inabaki kuwa marafiki. Labda mwanamke mwenyewe alete changamoto na uswahili, lakini kwa wanawake zake wote, wazazi wenzie wote, akitoka anawageuza kuwa marafiki, anawapa uhuru wa kufika nyumbani kwake masaa 24, hakuna uswahili wowote na maisha yanaendelea.
Lakini pia inataja kwamba siku ya party ya D-Voice pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, Zuchu kukaa kwa sababu Tanasha alikuwa pale.
Zuchu hakuwepo.
Alikuja akaondoka. Na kwa sababu Tanasha alikuwa pale.
No. Sio kweli. Tanasha hawezi kumzuia Zuchu we.
Alikuwepo. Hakumzuia, ila Zuchu mwenyewe anajisikia vibaya kuangalia.
Yaani wivu ulimjaa.
Wivu ulimjaa, akaondoka.
Hapana, hapana, hapana. Ingekuwa hivyo basi wa ma video vixen sivyo vitu gani wasingekuwa wanaingia kwenye mapati ya Diamond kama kweli ana power ya kumzuia Tanasha, eh?
Lakini ni baby mama wake alikuwa anaingia mpaka ndani. Yule baby mama wake alikuwa anaingia mpaka ndani, anajiachia kama nyumba yake.
Yule ni sasa Tanasha mwisho wake ni sebuleni, sio chumbani.
Lakini na pia wanasema Zuchu kukosa mtoto na Diamond inamnyima nguvu kwa baby mama wa Diamond Platnumz.
Hapana, Diamond ana watoto wangapi? Muda bado tu. Utafika na yeye muda ukifika hapo na unajua wale Wazanzibari wenzetu wana mila zao, hawawezi kupata mtoto nje ya ndoa. Subirini, akishaolewa mtamuona na mtoto wake atapata, na yeye ana kiu ya kupata mtoto, lakini anajikinga kwanza mpaka aolewe. Zuchu anaolewa mwaka huu unaoanza kesho. Wekeni maneno yangu.
Unafikiri inawezekana Zuchu na Tanasha kukaa pamoja kupiga story?
Zuchu ndio mwanamke wa kwanza Tanzania ambaye anajiamini kuliko wanawake wote. Yeye msimshazoea wanawake zote wanaenda Uturuki, wanaenda India, wanaenda Nigeria kutengeneza mashepu. Yule anaolewa. Mtake msitake. Ehe.
Nasema ina kuna bifu kati yao.
Hakuna bifu. Kama kaweza kukaa na Zari, hakuna mwanamke mtata kama Zari kwenye dunia hii. Yaani wanawake wanasibu wote. Zari mtata tena mtata kama mtata tena, lakini kama kaweza kukaa na Zari, Tanasha ni mwanamke mpole sana. Tena sana. Na msishangae mkaona labda watafanya hata wimbo. Msishangae. Yote kutafuta hela, vijana wale wanatafuta ugali.
Juma jingine ambalo watu wanajiuliza sana ni kuhusu Madangote na Uncle Shamte. Hatuoni ile bondi yao. Tunasema kuna mpasuko umepita.
Hakuna mpasuko. Hakuna mpasuko wote. Bado wapo wote na mtaendelea kuwaona wote pamoja.
Hatuwaoni.
Labda huwezi jua, you never know. Kwa sababu hawapostiani, si ndio?
Yaani sio kawaida.
Na sio mshazoea wanapostiana.
Yes.
Hata kula hali pamoja.
Yaani kwenye ile misosi ile anakuwa hayupo, unakuwa wewe, yeye mama.
Kula pamoja tena. Anko anasafiri sana na mnajua anko muuzaji mzuri wa viwanja, eh?
Sema ukweli.
Niseme kwa sio huko nakwambia. Anko anauza, yupo busy na biashara zake. Anauza viwanja. Mnatakaje? Kwa hiyo mtamuona very soon na sasa hivi wana ujenzi, wapo site muda wote, au niwapeleke site.
Juma, una chochote cha kumalizia?
Asante.